Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta a'lamu ghuyub. Wa ba'd, tupo katika kiwanja cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haka kadiri wa miqdari azim. Lakini tupo katika wakati wa mvua. Mtume yeye ni neema na mvua nayo ni neema. Lakini tuwe na tahadhari hiyo kwamba pamoja na yote tuko hapa, neema kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niseme kwa ufupi sana ili niwe nimetekeleza yote mawili, kumueleza neema Mtume, lakini pia kuichimbia neema mvua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wanapata wasiwasi juu ya kwamba aliwahi kujisifu au hakujisifu. Nikisema watu, sikusudii wale wanachuoni wakubwa wenye kujua mambo, wale hawakuwa na mushkeli juu ya jambo hili. Lakini watu hapa kwa maana ya sisi ambao kila kitu sharti tuonyeshwe, hata majina yetu wakati mwingine sharti tutajiwe. Sasa watu sisi tunaofikia pahala tukasahau hata jina letu naye wakubwa hapa. Lakini na hadithi moja hapa niitaje nione au tuonyeshe namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojisifu, ili tulieleze hilo vizuri. Nianzie hivi: mambo au vitu au watu kadiri watakavyokuwa wengi na mambo yatakavyokuwa mengi, lakini ni mawili. Inaweza ukaona mambo mengi mpaka kifaa chako cha kuhisabia kikashindwa kutoa tarakimu sahihi kwa wingi wa hayo mambo, kwamba ni mangapi, ni trilioni, ni bilioni, ni milioni, ni elfu, mengi. Umepiga hesabu, haya siyajui. Basi mwisho yote ni mawili, pamoja na wingi wake, ni la kheri na la shari. Basi hakuna la tatu. Mambo mengi yote yanaweza kuwa ya kheri, au mengi yote ni ya shari tu, au yakagawanyika katika wingi wake, nusu kheri nusu shari, au robo tatu ni kheri, moja shari. Ndio hivyo hivyo, hamna kingine. Nataka kuelezea namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojisifu katika hili la wingi kwamba ni mawili tu. Tizama maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantah. Ukitaka kufanya jambo lolote, ndio amran, ukitaka kufanya jambo lolote, kuvaa nguo, kusema maneno, kuoa, kula kidogo, kutembea, ili mradi ni jambo basi lolote, wewe usio na shaka. Fatadabbar aqibatahu, wewe chunguza mwishowe, kwa sababu liwe litakavyokuwa lina mwisho mmoja. Fa in kana khairan, kwamba alikuwa jambo la kheri, pitisha, ifanye kwa kujiachia na Kujifaragua mbele za watu jambo la kheri. Wa in kana sharra, lakini jambo likiwa ni la shari, koma kwanza, katumia kilima hicho, koma, usilikusudie kabisa, liache. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo mambo kadiri yatakavyokuwa ni mawili, ni kheri au nitahadharisha, na hazikutani. Haliwezi jambo hilo hilo hapo lilipo ni kheri na hapo lilipo ni mumkin, kalla albatta, kwamba jambo hili hapo unaliona hivi ni kheri na hili hili nini, ima litakuwa kheri tu au litakuwa shari tu. Huo uwanja mpana kidogo, lakini haiwezekani jambo moja hapo lilipo ni nini, ni kheri na hapo lilipo ni hiyo. Ni sawasawa umemwona mtu kakaa kasimama wakati mmoja, sijui mtu huyo yupo, nimemkuta kakaa kasimama, hayupo mtu wa hivyo, ima kakaa tu au kasimama tu. Tumsalini tulimkusudia hapo. Nataka kuelezea namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojisifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Walikulli, kila mmoja miongoni mwenu nyie binadamu wijha, ana njia yake, ana upande wake. Sote tuliokuwa hapa, kullu wahidun minna lahu wijha, kila mmoja katika sisi ana njia mwenyewe anaipenda na huwezi ukamtoa. Sometimes utaingia katika haswama kubwa ukimwambia we bwana toka huko, vile vitu vinavyotokea tokea hivi, mtu akabadilika badilika, matata matata kidogo, yale masala kama ya kina Manara, mara Simba mara Yanga, na kwamba jambo ima ni kheri au walikullin wijhatun huwa, waliosoma wanazijua kazi ya hizi tanwini tanwini. Na kwa nini walikullin, ile mubtada, yani habari imetangulizwa, habari ikacheleweshwa. Tunagusagusa ili upate hamuhamu kidogo ya kusoma soma vitu hivi, sababu hivi hivi hapo huwezi walikullin, alafu ndio wijhatun huwa tena mubtada hapa ni nakira, kazi nyingine hiyo. Mswalini tulimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Mungu asema pamoja na kwamba kila mmoja ana njia yake, Mungu asema eti kumbe simkasiriki mtu kwenda njia anayo itaka, huku naende huku anapotaka, lakini ninachokitaka mimi fastabiqul, shindaneni katika kutafuta kheri. Sasa usingoje, msiende katika shari. Jumla hiyo inajulikana kwa siaki iliyotangulia. Sawa sawa. Nataka kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyo. Hamjaona kajisifu wake? Haya, twende upande mwingine. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi ambao wameamini. Hapa Mwenyezi Mungu sasa haongei na wasiokuwa waumini, hapa anaongea na watu. Ya ayyuhalladhina amanu. Hizi ya ayyuhalladhina amanu zimekuja nyingi katika Qur'an. Ya ayyuhannasu zimekuja saba tu. Ya ayyuhalladhina amanu ziko nyingi, lakini ya ayyuhannasu zimekuja Qur'ani nzima. Ingia sasa kuja mara 17, shati zingine upekuliwe pekuliwe kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini nyie, irka'u, rukuuni, wasjudu na msujudu. Hapa anakusudia swalini, lakini ametaja yale maeneo bora ndani ya swala, min dhikri al-ba'dhi wa iradati al-kulli. Rukuuni na msujudu, maana swalini, waabudu na mfanye ibada nyingine. Naona akazitaja muda utaswalini, fungeni, hijini. Waabudu rabbakum, hapa zikaingia na ibada nyingine. Wafaalul khair, Na baada ya kufanya hizo ibada nyingi ikiwemo swala na nyinginezo, wafaalul, fanyeni na kheri nyingi zipo. Naona kutaja moja moja, maulidi, sijui kuchinja mnyama, sijui kuvaa kofia, sijui, nikaona zitakuwa nyingi. Wafaalul khaira, nafanyeni la'allakum tuflihun. Mkipata pakeji hiyo mkaja nayo kwa Mwenyezi Mungu mmefaulu. Mungu atujalie katika hapo. Nataka kuonyesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekisia. Haya, tuende mbali kidogo, hata kiyama, hata wapi? Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Sika hiyo. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mambo mawili. Yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama. Yauma idhin, siku ya yasduru nnasu ashtata, watakuja watu makundi kwa makundi, Wazungu, wa Afrika, Waarabu, Wandengestani, sisi Wazaramo, nyinyi Wadigo, Wapemba. Yasduru nnasu ashtata, na hata wale watu wengine hamjui makabila yao, wataingia katika makundi hayo. Yasduru nnasu ashtata, wanakuja watu kufanyaje? Liyurau, ili wakaonyeshwe amala, matendo yao mengi. Amali ni jamu ya wakaonyeshwe matendo mengi. Tizama yanayobaki mawili, waman ya'mal mithqala dharra khairan yara waman ya'mal mithqala dharra. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni watu wa kumbe, tunaenda kiyama liyurau. Subhanallah, unaenda kuonyeshwa, unaenda kuonyeshwa, na mimi naenda kuonyeshwa umetenda nini. Ikiwa kheri utaiona, ikiwa shari utaiona. Sasa utajua mwenyewe kheri inakaa wapi, shari inakaa wapi. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law an. Hiyo sura Al Imran nasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itakuta ma amilat, kile ilichokitenda, min khairin, katika kheri, muhdara, hicho kimehudhurishwa, wama amilat min su'in, na kile ilichokitenda katika shari, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, kila nafsi itatamani lau ingewezekana siku ile ile nafsi ikae mbali mbali na lile jambo lake la shari. Mungu anasema kabla ya siku hiyo, yuhadhirukumullahu nafsa, Mungu anakutahadharisheni. Mambo ni mangapi? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, inna minan nasi nasan mafatihu lilkhairi maghaliqu lisharri wa inna minan nasi nasan mafatihu lisharri maghaliqu lilkhairi fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi fi yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi wal iyadhu billah. Anasema hawa watu, inna minan nasi nasan wala tuqaddimi khabara alhurufi illa ma'a almajruri wadhurufi. Anasema hivyo watu tuliimbisha zamani, wala tuqaddimi khabara alhurufi illa ma'a almajruri wadhurufi. Inna minan nasi nasa, hakika katika watu hawa wote unaowaona hapa na huko Kariakoo na wapi, kuna watu hao mafatiha lilkhair, wao ndio funguo za mambo ya kheri. Ukitaka kheri wanakufungulia wao, wanazo wao. Tena maghalika lishari, ndio kufuli za mambo ya shari. Lakini pia kuna kinyume chao, watu ambao wao Funguo za shari na wao ndio kufuli za mambo ya kheri. Yaani kuna mtu huyo ukitaka mambo ya kheri yeye anafungulia, na ukitaka milango ya shari ifungwe yeye anafungua. Ni nani huyo? Akasema kuna lisaada kwa yule mtu ambaye Mungu amezijalie funguo za mambo ya kheri ziko mkononi mwake, na hasara iliyoje kwa yule mtu ambaye Mungu amejalia funguo za mambo ya shari ziko hapo. Inawezekana usielewe. Hivi kuna mtu ambaye ni funguo zaidi za mambo ya kheri kumshinda Mtume Muhammad? Mtajie nani aliyofanya kazi ya kuondosha kheri shari zaidi ya Mtume Muhammad? Hakuna. Unataka Mtume ajisifu hivi? Utaona anaelezea ala wajhi iltifat kwa watu wengine, lakini anajikusudia yeye. Kama hiyo uielewe, namaliza hadithi ya mwisho nikae chini. Anasema almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Muumini wa kweli anazoea watu na yeye wanamzoea. Anza kujitizama hapo, unazoea watu, watu wanakuzoea. Akasema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, hakuna kheri, hakuna maana hapo shari tu kwa yule mtu ambaye kwamba hazoei wenziwe na pia watu hawamzoei yeye. Umenielewa kweli? Hakuna kheri kwamba watu hawakuzoei, kila siku wewe kwao ni mpya fulani, una taabu taabu. Ukitokea kule kwetu sisi kuna mtu anaitwa Jema Lipi. Jema Lipi, mfanyie utakaomfanyia, lazima akukanushe tu. Kwa hiyo sisi tumempa jina huyo jamaa, huyo Jema Lipi anakuja huyo. Usiwe Jema Lipi, sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana fabima rahmatin min Allahi linta lahum, sema kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Ona kama matusi matusi hivi, mtu kuwa laini. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kisha walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa mtu mgumu, msusuavua moyo, yani nongwa nongwa. Ulisema juzi maulidi moja, kuna watu wao wananongwa mutlaka, yani kitu kidogo kanongweka, yani na humtulizi. Ukishamuudhi mtu huyo ndo ushakuamaza na kwamba unanichezea, nitakuroga. Wapo hao, na usimguse. Yani ukimgusa kama umekutana na beti ukachomoa haya ukagusisha. Mtume anasema muumini au hivyo huguswi. Kwanza we nani usiguswe? We nani? Binadamu wa vipi usioguswa, usiokerwa? Watu wote ufanane nao, hayupo binadamu wa hivyo. Unaguswa basi na unaachia basi, ndio mambo unaendelea na wewe. Sometimes unamkwaa mwingine, maisha yanafanya ndio maisha. Almu'minu ya'lafu wala wa ya'lafu wa yu'lafu, la khaira fi man la ya'lafu. Hii ni alifa ya alafu, mlango wa pili, sio dharaba ya dhuribu, au mlango wa nne, alima ya'lamu. Fi'lun thulathiyun idha yujarradu abwabuhu sittun, idha asa kama satusradu fal'ainu in tuftah bimadhin faksiri au dhamma au taftah. Umeruka. Wa in taftah fadhumanna fihi au tankasir faftah wa kasran idi. Nimekutega Sheikh Rashid, Tumswalie Mtume Muhammad na Mungu amrehemu Sheikh Muhammad Ayub. Vitu kama vya kijinga jinga, lakini vina maana hivyo. Kwa hiyo usistuke, ni ya alifa ya alafu. Almu'minu ndio kaida. Sasa anamaliza anasema wa khairun nasi anfa'uhum linnasi. Full stop. Khairun nasi anfa'uhum linnasi, yani bora Kheri ya watu, ukitaka kumjua nani ana kheri kuliko wengine, anfauhum linnasi, ni yule mwenye kuwanufaisha zaidi watu wenzio. Tumsali Mtume Muhammad. Hivi kuna mtu amewanufaisha watu zaidi ya Mtume Muhammad? Ndio Walid Al-Had au nani? Hakuna. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea mambo ala wajhi iltifat, lakini pia akajielezea yeye, lakini ndani yake kuna somo kubwa katika maisha yetu. Tukimbilieni sana kheri na tuziepuke. Nimesema haya ni kujazia yale maneno aliyosema shehe wangu hapa Sheikh Samiri, Mwenyezi Mungu ambariki na sisi tupate kufanya faida hii. Wa ma alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum.